Hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Tanzania, waheshimiwa wanachama wote wa CCM,
Huyo ni Mzee Constantine Millinga, mwasisi wachache waliobakia wako hai
jina langu mmetambulishwa ndilo hilo, Constantine bin Osward Millinga,
watano. Constantine Osward Millinga.
mzaliwa wa wilaya ya Mbinga, mkoa wa Ruvuma. Wengi mtajiuliza pengine ilikuwa kuwaje wewe mtu wa huko pembezoni mpakani mwa Msumbiji na Malawi ukatokea kuwa ni mmoja wa waanzilishi wa TANU. Hilo labda litakuwa swali mojawapo. Mimi nilizaliwa tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 1921. Mwenyezi Mungu akinijalia na kufika mwezi huo wa 11 tarehe 22, nitakuwa nimetimiza miaka 90 ya uhai wangu. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais alipokuja Mbinga tarehe 4 ya mwezi wa Juni, nilibahatika kukaribishwa na waandalizi wa safari yake kule Mbinga kwamba nishirikiane naye katika chakula cha jioni, na ndipo aliponitaarifu kama alivyoeleza mwenyewe kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 tutakuwa na sherehe ya kukumbuka TANU ilivyozaliwa. Basi nikajitahidi na kumwomba Mungu anipe uhai mzuri na afya njema. Nilifika juzi hapa Dar es Salaam, na kwa bahati nilipokelewa vizuri sana, na ningetaarifiwa toka juzi mheshimiwa kwamba utazungumza na wananchi wa Dar es Salaam, ningefanya maandalizi labda maandishi kidogo kuweka kumbukumbu zangu sawa sawa, lakini hata hivyo taarifa hizo nimepewa asubuhi tukiwa ndani ya jengo hili kwamba utaongea baadaye kwa wananchi. Kwa hiyo nitaongea yale tu ambayo naweza kuyakumbuka. Ni muda mrefu, ni miaka 57 tangu tulipoanzisha chama cha TANU. Saba saba ya leo ni ya 57. Mimi ilikuwaje mpaka niwe hivyo, niwe katika kundi hilo? Niliajiriwa na serikali ya ukoloni mwaka 52. Kabla ya hapo nilikuwa na shughuli nyingine na nimefanya kazi sehemu mbili nyingine mbalimbali nje, hapa na nje.
Niko katikati ya kazi bwana.
Kabla ya hapa, kabla ya tarehe hizo za kuanzisha TANU, nilikuwa nimewahi kufika Afrika Kusini na nikaishi huko miaka 8. Nilikwenda mwaka 42 na nikarudi mwaka 50. Mwaka wa 52 ndipo nilipoajiriwa serikalini na kituo changu cha kwanza kilikuwa ni Tabora. Kule Tabora nilikuwa katika idara, wakati huo walikuwa wanaitwa Colony Social Welfare, yaani ya ustawi wa jamii. Na kwa bahati nzuri nilipofika pale Tabora mwaka huo 52 nikakuta chama cha TAA.
Chama hicho kilikuwa si cha siasa, Tanganyika African Association, TAA. Shughuli zake hasa zilikuwa ni kudai maslahi sawa katika kazi zote za serikali, sababu serikali ya kikoloni ilikuwa na ubaguzi wa ajabu. Mwafrika huwezi kwenda kwenye hospitali ya Wahindi. Wahindi walikuwa na hospitali yao, mashule yao, kadhalika wazungu hivyo, na sisi Waafrika pia. Hata ukiwa na pesa ngapi huwezi kusubutu kwenda kule nini wanasema ni Ocean Road, European Hospital. Kwa hiyo kulikuwa na mgawanyiko huo. Sasa Waafrika wakaamua kuwa tuunde chama ambacho tuiambie serikali itutendee sawa sawa sote, na hasa msaada mkubwa ulikuwa kwa wenzetu waliokuwa wametoka vitani, vita kuu ya pili, hao akina Ali Sykes, akina Abdu Sykes na wengine walitoka vitani. Na huko vitani, unajua vita kuu ya pili ya dunia nzima, walioingia vitani kule vitani kulikuwa hakuna ubaguzi, walikuwa wanatendewa sawa. Kama ni kula dona, wote walikuwa dona, pamoja na wazungu pia. Kama ni kipande cha biskuti, basi wote walikuwa wanagawiwa hivyo hivyo sawa sawa. Sasa matendo yale waliokuwa wameyaona kule wale wenzetu kwenda vitani, waliporudi walitazamia kwamba wataheshimiwa vile vile. Kulikuwa hakuna baguzi kule vitani. Sasa wote walitazamia kwamba tutatendewa sawa sawa. Kumbe waliporudi vita ilipokwisha, kufika huku nyumbani, mambo si yale walioahidi wale wakoloni kule. Sasa Waafrika nao wakajikusanya kuona tu afadhali tuunde chama chetu, pamoja na mengine tudai maslahi pia yawe sawa sawa kwa raia wote, maana uraia wetu ulikuwa unabaguliwa katika makundi haya matatu niliyosema. Wazungu peke yao ndio walioonekana kama ni watu bora zaidi, raia bora zaidi ni wazungu. Alafu kundi la pili walifuatiwa Wahindi na Waarabu. Sisi Waafrika ndio daraja ya mwisho ya uraia, ya chini kabisa. Sasa hicho ndicho kilichowauma wale wenzetu waliotoka vitani kulinganisha na hali walivyokuwa wanaheshimiwa kule vitani. Maanake wakati wa vita tena basi hakuna tena kubaguana. Kama ni risasi inamwangukia mzungu, inamwangukia Mwafrika, matokeo yake ni sawa sawa. Ndiyo, hiyo ilikuwa ni chimbuko kubwa la kuanzisha chama, lakini chama hicho kilikuwa kinaitwa Tanganyika African Association. Malengo yake hasa ni kutaka maslahi kwa raia wote yawe sawa sawa. Kwenye mwaka wa 52, 50 labda na ya 50 hivi au 49 kuingia kwenye miaka ya 50, Mwalimu Julius Nyerere aliporudi kutoka masomoni huko Uingereza, wakoloni walimpeleka kusoma huko. Aliporudi akachaguliwa kuwa president wa chama hicho cha TAA. Na wakati huo alikuwa anafundisha Pugu. Mimi mwenyewe ni sasa najieleza jinsi nilivyoingia kwenye chama hiki. Nilitoka kule Tabora kuja kuhamia Dar es Salaam, uhamisho. Nilipoingia kule kwenye chama cha TAA kule Tabora, bahati nzuri nikachaguliwa kuwa katibu wa tawi la Tabora. Na mwenyekiti wangu alikuwa sijui na sijaonana naye muda mrefu, pengine nafikiri bila shaka amekwisha tangulia mbele ya haki. Mwenyekiti wangu alikuwa Mwalimu Saidi Harubu.
Pengine wengi wanaweza kumkumbuka. Mwalimu Saidi Harubu alikuwa ni mwenyeji wa huko Tabora na aliwahi kumfundisha Mwalimu Nyerere. Niliambiwa hivyo kwamba wakati Mwalimu Nyerere anasoma Tabora, huyo mzee Saidi Harubu ndiye alikuwa mmoja katika walimu wake pale Tabora School. Sasa mimi nilipojiingiza katika chama cha hichi cha TAA, kwa bahati nzuri nikachaguliwa kuwa katibu chini ya uongozi wa huyo Mwalimu Saidi Harubu. Mwaka 53 mwishoni, Mwalimu Nyerere akiwa president wa TAA pia alichaguliwa kwenda Tabora kusimamia mtihani ya Tabora School. Mtihani hiyo zamani darasa la 12 ilikuwa inaitwa Cambridge Certificate Examination. Basi nimesema kwamba huyo mwenyekiti wangu Mwalimu Saidi Harubu alikuwa anafundisha wakati huo hiyo Tabora School, na marehemu Mwalimu Nyerere alikwenda kule kusimamia mtihani. Wakaonana na akaja akaniambia yule Mwalimu Saidi Harubu mwenyekiti wangu kwamba katibu, naam bwana, anasema president amekuja na yuko huko shuleni anasimamia mtihani wa kitaifa wa Tabora School. Sasa andaa kikao cha kamati, kwa sababu hana muda mrefu kwamba tuite mkutano mkuu, lakini andaa mkutano wa kamati, nitamwomba aje aongee na kamati. Nikafanya maandalizi murua sana. Samahani, Kiswahili changu ndio cha huko mipakani. Basi kwa hiyo andaa mkutano, kaja wajumbe, tukaongea naye, mweleza maendeleo ya chama, akafurahi sana. Baada ya hapo, katika kufunga mkutano, mwenyekiti wangu akawaambia mkutano kwamba jamani, huyu katibu wetu hiki ni kikao chake cha mwisho. Yaani mimi sasa kilikuwa kikao chake cha mwisho wakati huo. Ilikuwa nakumbuka mwezi wa 11 au 12 mwaka 53. Na akamweleza president kwamba kwa kweli tutakuwa na masikitiko, tutapungukiwa na msaada au uongozi wa huyu bwana, kwa sababu tulifanya mambo kadha kadha. Akaeleza maendeleo na mapungufu tuliyoendesha katika kipindi hicho nilipokuwa mimi mwenye secretary na yeye akiwa mwenyekiti. Mwalimu akauliza kwenda wapi? Akasema, nikamwambia mimi nakwenda Dar es Salaam. Basi ikawa ndio mara ya kwanza tumeonana na mwalimu, na mazungumzo yetu kwa ufupi ilikuwa ni hiyo, nakwenda Dar es Salaam. Basi akasema vema. Nikafika hapa Dar es Salaam mwezi Januari mwaka 54. Kwa bahati nzuri au mbaya, nikapangwa kufanya kazi Anatoglo, katika jumba lile la Anatoglo. Pale nilimkuta meneja wa Anatoglo alikuwa anaitwa Bwana Dennis Bombea.